Bwana asema, mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Shalom mwana wa Mungu unayenisikiliza. Jina langu ninaitwa Winnievitus, ni mtumishi wa Mungu, niko Dar es Salaam, Tanzania. Niko hapa kukufundisha neno la Mungu, na leo nataka nikufundishe ufahamu mahali ambapo Mungu hufanya maskani yake. Katika kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa kwanza imeandikwa, Bwana asema, mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Hayo maandiko yapo yameandikwa hivyo kwamba dunia ni mahali pake Mungu pa kuweka miguu yake, lakini hakuna siku tumewahi kutembea tukaona miguu ya Mungu inaning'inia mahali fulani kwa macho ya kibinadamu, kwa sababu Mungu hana mwili kama mwili huu wa kibinadamu ambao tuko nao. Lakini pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 3 imeandikwa, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani pamoja nao. Lakini tukitaka tufahamu vizuri kwamba Mungu yupo na anafanya maskani yake katikati ya wanadamu kwa jinsi gani, tutazame pia katika maandiko yaliyoandikwa katika kitabu cha Yohana katika Biblia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yameandikwa hivi: hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kipengele hiki kinachosema kuwa naye neno alikuwa Mungu kinatufahamisha kuwa Mungu amejifinyanga katika neno, na kwa kawaida neno huwa halionekani kwa macho ya kibinadamu. Lakini pia ukiendelea mbele katika sura hiyo hiyo ya kwanza katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mstari wa 14 imeandikwa, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Kumbe Mungu ni neno, naye neno alifanyika mwili akakaa ndani ya Yesu. Tulichokiona au watu walichokiona kipindi kile ni ule utukufu wa Mungu kupitia lile neno alilotamka Yesu. Ndio maana wakasema kwamba huyu hakika ni mwana wa Mungu, kwa sababu alikuwa akitamka neno, miujiza inatokea, mambo ambayo si ya kawaida katika akili za mwanadamu yalikuwa yanatokea. Lakini sasa hivi Yesu ameondoka, ameenda mbinguni kwa Baba. Je, Mungu hayuko pamoja nasi? Kwamba Mungu aliondoka? Lakini nikwambie mwana wa Mungu kwamba Yesu pamoja na kwamba kimwili hatuko naye sasa hivi, lakini yuko katikati yetu na Mungu yupo katikati yetu. Isipokuwa hayo maandiko yameandikwa kwa jinsi hiyo ili kutuonyesha kuwa Mungu yeye yupo katika nyakati zote, amekuwepo. Ila hayo maandiko yamekuwa yakimtambulisha Mungu kwetu sisi wanadamu ili tuweze kufahamu kwamba Mungu anafanyaje kazi na anakaaje katikati yetu. Ndio maana hata Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi wake aliwaambia kuwa hayo maneno niwaambiayo siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Hapo alikuwa akimtambulisha Mungu kwa wanafunzi wake, kwa lile neno alilokuwa akilitamka katika kinywa chake ni Mungu ndio alikuwa akifanya kazi. Lakini katika hayo hayo maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 23 imeandikwa hivi: mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na tutafanya makao kwake. Na juu kidogo ya mstari huo kwenye mstari wa 20 imeandikwa, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Hivyo neno la Mungu ndio msingi wa nguvu ya Wakristo, na nguvu hii inakaa ndani yetu kupitia neno la Mungu. Tunapolipokea lile neno la Mungu, tunakuwa tumempokea Mungu, tunakuwa tumempokea Yesu Kristo, na Yesu Kristo anakuwa amekaa ndani yetu, na sisi tunakuwa ndani ya lile neno. Na hapo ndipo tutakapouona uweza na nguvu na utukufu wa Mungu kupitia lile neno. Na lile neno lina uwezo wa kutenda miujiza na kuharibu nguvu za yule mwovu Ibilisi na Shetani ambazo zinafuatilia katika maisha yetu. Ukiufanya moyo wako kuwa maskani ya Mungu, hautasumbuka sana, kwa kuwa utakuwa na uwezo wa kumpinga Shetani, naye Shetani atakukimbia. Na hata vita yoyote inayoelekezwa kwako itakuwa si yako tena, bali kwako litatimia lile neno lililoandikwa kuwa vita si yenu, bali ni ya Mungu. Mungu atapigana na adui zako kupitia kinywa chako wewe mwenyewe, au kupitia jinsi iwayo yoyote ile Mungu ambayo atapendezwa kuitumia. Atapigana na adui zako, atasambaratisha mabaya, ataondoa mabaya yote katikati ya maisha yako, nawe utamuona Mungu katika maisha yako siku zote. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kufungua moyo wako na umruhusu Mungu afanye maskani ndani yako. Mungu hayuko mbali kama vile tunavyofikiria. Mungu yeye yuko katikati ya wanadamu, anafanya maskani katikati ya wanadamu. Na ikikupendeza wewe kulifuata neno hili au kufuata mwongozo huu, ukaufungua moyo wako, hakika Mungu atafanya maskani ndani yako na utaanza kuona ushindi wa kimungu katikati ya maisha yako kupitia kinywa chako wewe mwenyewe, na utakuwa ukiomba Mungu anajibu. Na hata wakati mwingine kabla hata hujaomba, utakapokuwa katika habari ya kutafakari, utashangaa Mungu anajibu, kwa sababu Mungu anasikia na Mungu anajibu maombi na Mungu anakuwa yuko ndani mwako. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu, kama umenielewa kwa mafundisho haya na kama umebarikiwa, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kusubscribe. Na kama ulishabonyeza katika kipindi kilichopita, basi hauna haja ya kubonyeza tena kwa mara nyingine, bali endelea kunisikiliza katika vipindi vijavyo. Nitakuwa nikiendelea kukufundisha kidogo kidogo hivyo hivyo mpaka utafika kiwango cha kumfahamu Mungu vizuri zaidi, na hautakaa usumbuke tena wala hautakaa uhangaike tena, bali itatimia yale yote ambayo wameandikiwa wana wa Mungu kupitia maandiko matakatifu, yani Biblia. Asante sana na Mungu akubariki.